TV Online.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, kama ilivyo kawaida, leo ni siku nyingine tena, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Mara nyingi tumeamua kukuletea vipindi mbalimbali na tulikuahidi kwamba unatakiwa uwe wa kwanza kuweza kupata vipindi vyetu, vipindi ambavyo vitaleta tija kwenye afya yako kwa ujumla ama vitaleta ponyo, kwa sababu tunapozungumzia mimea tunazungumzia tiba, na tunapozungumzia tiba tunazungumzia afya. Kwa hiyo dhamira yetu kubwa kulingania afya kila siku, na leo hii tumekuletea mmea ambao unajulikana kwenye swala zima la kuweza kuboresha afya kila siku, na tunazungumzia majani ya ngano. Majani ya ngano inaonyesha wazi kwamba ina kiwango kikubwa cha nutrition, yani ina kiwango kikubwa cha tiba inayotokana na ile green juice. Tunazungumzia majani ya ngano, lakini tunazungumzia juisi inayotokana na majani ya ngano. Wale wengi ambao wenye changamoto mbalimbali, haswa changamoto kama za allergy, mwasho, tunazungumzia maana tukizungumzia allergy tunazungumzia mwasho. Kwa wale wengi ambao wanasumbuliwa sana na allergy, allergy kwa aina nyingi, mwasho wa mwili ama mwasho wa koo au kujisikia mwili unachoma choma. Sasa majani ya ngano yana sifa nyingi sana, ambao wale wengi ambao wanaitumiaga kupitia majani ya ngano huwa wanapata faraja pale wanapotumia, kwa sababu ina nafasi kubwa kuweza kuondoa changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ambayo inaondolewa kutokana na majani ya ngano, changamoto zinazotokana na tumbo. Kuna ambao wanasumbuliwa sana na shida ya tumbo, yani tumbo ya gesi, mungurumo, choo kupata kwa shida, ama choo unapoenda kujisaidia inatoa vipunje punje kama karanga. Hii ni changamoto, na changamoto hii usipoiondoa kwa mapema, maana yake kupo uwezekano kuweza kupata tatizo la mgolo ama tatizo la kujisaidia damu. Sasa kuna ambao wengine wanasikia mwili unawashwa tu, mtu akioga anasikia mwili unawasha, asipooga anasikia mwili unawashwa, muda wote mwili unasikia unachoma choma. Sasa hii inawezekana ikawa ni mzio ama tunazungumzia mchafuko wa damu. Kwa unapotumia juisi inayotokana na majani ya ngano huondoa huo mzio wote ama kuondoa ule mchafuko wa damu. Lakini vile vile kuna kina mama wengi ambao wanasumbuliwa sana na muwasho, aidha kwa upande kwenye njia za kwenye upande wa kwenye njia ya siri au tunasemaje, eneo la siri, yaani tunazungumzia eneo la uke. Wanapata mwasho, tunazungumzia fungus. Tena fungus yenyewe ile fungus sugu. Kuna fungus hizo kwa aina nyingi, lakini fungus ya aina ya Candida huwa inakuwa na adha kubwa, yaani inakuwaga na kero, kwa sababu hata unapotumia baadhi ya dawa inakuwa tatizo la mwasho inakuwa hamna. Lakini unapotumia juisi inayotokana na majani ya ngano huondoa hiyo hali. Kwa sababu gani? Inaenda kutengeneza kemikali ambayo inaenda kushambulia bakteria wote ambao walioko kwenye njia hiyo sehemu ambazo za asili. Lakini vile vile kuna ambao wanasumbuliwa sana na shida ya koo. Yaani kuna watu wengine wanasikia mwasho hata kwenye koo, yaani kama vile mtu mwenye mafua anasikia mwasho kwenye koo, kwenye masikio. Lakini unapotumia hii juisi inayotokana na ngano, mara nyingi huenda kuondoa hiyo shida. Sasa namna gani unaweza kuitumia ama kitu gani uweze kuboresha ili mradi kwamba uweze kupata kitu ambacho kiko vizuri? Unaweza ukachanganya na tangawizi kwenye hiyo juisi, unaweza ukachanganya na tangawizi, inasaidia sana. Lakini vile vile unaweza ukachanganya hata na limao, sio tatizo, kwa sababu inaweza kupambana na shida ya allergy. Limao unaweza kukamulia kidogo kwenye hiyo juisi, lakini ukiitumia yenyewe haina tatizo. Lakini vile vile ina msaada mkubwa kwenye kuongeza damu, inaongeza damu kwa kiwango kikubwa mno. Na bahati nzuri hata wale wengi ambao wametoka mahospitalini wana hali mbaya na wakapata ruhusa kurudi nyumbani, wakitumia hii juisi inayotokana na ngano, na hakika kabisa na wengi ambao wamekuja wamenyanyuka kwa kupitia hiyo juisi. Lakini pia nina uhakika mkubwa kwamba wale wengi ambao wenye changamoto hizo wakitumia wanakaa vizuri sana, kwa sababu hii juisi inayotokana na ngano imebainika kwamba ina kiwango kikubwa cha nutrition, ina kiwango kikubwa cha virutubisho, na hii green juice inaongeza damu kwa kiwango cha juu mno. Kwa hiyo wale watu ambao wanaona kabisa kwamba wanaweza kupata hii juice na wakiitumia wataona mabadiliko makubwa kwenye miili yao. Na cha kuongezea, ina nafasi kubwa kuongeza kinga za mwili. Wale wengi ambao wanapatwa na allergy, wanaopata na matatizo ya mwili kuchoma choma ama vipele kwenye mwili ama majipu kwenye mwili, manake kwamba wana athari aidha kwenye upande wa kinga, lakini vile vile wana athari hata kwenye upande wa ngozi. Kwa hiyo wanapotumia, manake inaenda kuboresha afya ya ngozi, lakini vile vile inaenda kuongeza kiwango kikubwa cha kinga. Kwa hiyo nawasihi tu wasichukulie poa haya majani ya ngano, ni moja ya tiba ambayo inayotokana na mimea, ni mujarabu sana, na hakika utakuwa umenielewa. Basi nikutakie siku iwe njema, nisikuchoshe. Ukihitaji mawasiliano yangu, Nipigie 0745 900 600, lakini vile vile unaweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii, andika kwenye mtaalamu Mandai, utaingia kwenye Instagram ama Facebook, utaweza kuona mafundisho mbalimbali. Lakini tu ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu mengi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, ili mradi uweze kupata mafundisho mengi kwa wakati ambao unahitajika. Basi nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.